Oa. Oa vipi shemegi? Mbona unataka ubinyango kama hizo?
Wewe wataka vipi?
Ah, nataka vipi?
Eh.
Wewe nataka. Sasa wewe utampishaje mwanamume kama hivyo?
Sikiliza tena unisikilize vizuri. Wewe ndio hicho kichwa kilichokuwa hakifanyi kazi. Tunzungumza vizuri kuniambia jioni mume wangu utaniletea. Mbona hujaleta?
Yaani mimi katika hizo harakati zangu, sio mliona alikuwa anakimbia? Yaani mimi alikuwa namtafuta babi.
Wewe wajua ninanitoa wapi huyu?
Umemtoa wapi?
Wajua ninanitoa wapi?
Wapi?
Nakwenda nitoa kwa mama ana miraba 60, ana minyama huku nyuma laya ninginia. Na nyamaza kimya.
Mke wangu sasa kutia aibu.
Na kutia aibu, aibu ushajitia zamani.
Ah, sikiliza, sikiliza shemegi, ushasikia? Shemegi sikiliza. Iwe 90 iwe 100, lakini wewe humtaa sio kama hujui. Hata mbona unaleta ngoma hizo?
Sikiliza.
Hebu angalia unavyomrandisha. Oa angalia.
Narandisha hivi hivi. Wewe na huyu lote lenu mmoja. Sasa kama ninaanza na huyu na nitakumalizia, usinifanye upuzi.
Sasa lakini sikuniaibisha kama hivi lakini mke wangu. Ah.
Mtokee hapa.
Hata iweje, lakini wewe uweze kunini kumzalisha kama hivyo.
Huyu shanzalilisha, yeye alivyonizalilisha wala vizuri. Mtaa nzima huu kila sehemu nasemwa mie. Kila pahali nasemwa mie kwa sababu yake yeye.
Lakini sikunizalilisha hivi mke wangu.
Hasa kwa hicho ulichokifanya ndio utazidi kusemwa. Yaani kwa hicho ulichokifanya ndio utazidi kusemwa na utaendelea kusemwa. Wewe sio mtaa sio kama hujui shemegi. Wewe mwanamume kama hebu angalia hivyo hivyo. Ah, yaani mimi na sita fulani tu.
Na kuzalilisha.
Unaona unavyonizalilisha sasa.
Nanzalilisha huyu. Wewe unaona nanzalilisha? Yeye alivyonizalilisha, alafu na kusema nakuzalilisha mie. Tuondoke. Tena ukifanya ujinga na mwanza huyu halafu nakumalizia na wewe.
Kwa hiyo umekuwa komando. Oya, oya, hizo ngoma mletee huyo tu. Sawa, mimi nitakuumiza vibaya yani.
Usiniambie oya mie. Husubutu.
Sisubutu.
Husubutu.
Ah, mke wangu mbona unaweka zogo sasa?
Endelea basi kufanya huo mchezo.
Baba, sina kuvunja kiuno.
Vipi vipi?
Kaa. Kaa hapa tuondoke. Tangu huko. Kaa hapa.
Ah, sikiliza shemegi. Ah. Oya shemegi. Oya. Wewe babi vipi na wewe?
Wewe unakiona ni kizuri?
Hapana, sio kitu kizuri.
Kiukweli mimi imeniuma sana. Kutoka kaka yako na Mwarabu kwenda kumbaka mdogo wake Dula. Kama nyinyi mliamua kukubaliana, kwa nini ilifikia stage ya mambo yote? Sasa nisikilize nikwambie. Wewe ndio chanzo wa mambo yote haya. Na wewe ndio unatakiwa uyamalize mambo yote haya. Mimi nafikiri itakuwa umenielewa.
Wewe unataka nifanye nini?
Nitakwambia.
Naam baba.
Ndiyo baba. Uko vizuri?
Yaani baba, mimi niko vizuri kamili gado.
Nashukuru Mungu. Nimefurahi sana kukuona sehemu yenye iliyotulia kama hapa.
Ndio.
Tena tumekutana pahala ndipo. Nataka nikwambie kitu.
Kitu gani hicho?
Kiuhalisia, kijana wangu, hii hali tunaokwenda nayo hapa sio mila na desturi zetu.
Kivipi?
Naam. Maasi yamezidi. Imekuwa fujo tupu, vurugu. Hatuwaelewi vijana wamekusudia nini. Hatuelewi mmekusudia nini. Maana na wewe umo.
Asa baba.
Japo hudili na matendo hayo. Watu sasa hivi imekuwa wanabakana, wanalawitiana hapa, yani alimradi kila mtu na fujo yake. Utafikiri kama sio mtaa au kijiji cha watu, cha binadamu. Naenda kinyama kabisa, haipendezi. Wewe kwa sababu ninakuona ni mtu ambaye ni mwelewa, sio mimi tu, wewe mwenyewe unauona mtaa ulivyoharibika.
Mtaa nauona baba.
Wewe peke yako, ni wachache sana watoto kama wewe ambao sasa hivi wanaojielewa elewa hapa mtaani, wengi wapo kwenye kundi tu.
Sasa baba, umeongea sana.
Naam. Ndio.
Lakini lengo na dhumuni la kuniita hapa mimi ni lipi?
Ewa. Ongeza kwamba nimeongea sana kwa uchungu.
Ndio.
Lengo la kukuita we useme nao kwa sababu ni eji yako.
Yaani baba, mimi ni kijana kama wao.
Wewe vipi? Wewe, rudi hapa. Mwenzetu vipi? Mbona unanipita kama unioni? Una shida gani?
Hivi dada, unanichukuliaje mimi? Kwa mliponiharibia ndio mmefurahi, si ndio? Au kuna haja gani ya kufanya yote hayo?
Wewe shika adabu yako. Tena upate usalama wako. Wewe kunikoromea mimi? Umejifanya umekuwa eh? Au kwa jua wanaume huko mtaani ndio umefanya umekuwa? Haya, una shida gani? Una tatizo gani la kuuliza?
Na eji yangu mimi nilokuwa nayo ndo eji yao.
Ndio.
Sasa unahisi baba, mimi nikitoka hapa mguu mosi mguu pili na kuwafuata vijana wenzangu watanisikiliza kweli? Sio itakuwa vita tu hiyo. Kidogo baba, eji yako wewe tofauti na yangu na yao. Ukienda wewe pale ukiongea nao kistaarabu wanakusikiliza tofauti na mimi.
Hukujitetea, umetoa ushauri mzuri, nimekuelewa na ulichokiongea ni sahihi. Ila kama wao wanajifanya wahuni, mimi ndio nililoanza uhuni, ni mhuni kuliko wao.
Baba, umefikia huko?
Nasema hivyo, na kama wanampumbaza mpumbavu, mimi nina cheti na hivi vyeti. Kama ni cha Mirembe basi nacho, na hichi cha kidongo chekundu nacho pia nacho. Sasa nasema hivi, ulichozungumza ni kweli, lakini nikusanyie wote waje hapa leo kabla jua halijazama, waje hapa.
Yaani baba, hii kazi yako mimi sifanyi leo, naifanya sasa hivi. Maana ukisema leo unamaanisha baadaye. Mimi hapa natoka mguu mosi mguu pili, naenda kuwakusanya vijana wote kwenye kijiji hiki. Watafika hapa.
Asante mwanangu, mimi ndio maana nikaongea na wewe nifanyie hicho kitu.
Sawa basi, mimi acha niende nikawatafute.
Eh bwana.
Shoti baba.
Ah, hizo ndio shoti zenyewe baba. Haya, fanya kazi, fanya.
Haya sawa. Haya. Haya.
Unajifanya hujui, si ndio? Sasa basi, yule mdogo wako babi unajiita komando zii kidume chako. Kawaambiwa amoe mdogo wake Dula Matilda.
Wewe unasemaje wewe? Yaani akakiwa kile kituko cha hapa mtaani. Hey. Labda mimi nisiwe dada yake. Humo ndani hakiingii. Kama mimi sio dada yake, kitaingia humu ndani, lakini nikiwa dada yake humu ndani hakiingii.
Yaani utake usitake, habari ndio hiyo.
Kwanza Milo, naam, hakuna haja ya kusubiriana sana. Nafikiri tuanze sasa hivi. Naanza mimi kwa kusema asanteni sana kwa kuitikia wito huu. Vijana, asanteni sana. Hakuna haja ya kumsubiri mtu, na kwa vile walengwa hasa mmefika katika tukio hili katika kikao hichi, niseme kikao, mmefanya vizuri sana. Mimi najua haya yote yanatokea kwa bahati mbaya. Hizi sio mila na desturi zetu
Kabisa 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 kabisa.
Hizi sio mila na desturi zetu. Haiwezekani. Sisi tunayo sehemu ya kukaa, tuna kamati zetu kama hizi hapa, tunaweza tukakaa tukaamua majambo yetu. Kwa nini iwe hivyo? Huyu kamfanya hivi, huyu kamfanya hivi, huyu kambaka huyu, huyu hivi hivi hivi. Nini tunafanya nini? Hizi sio mila na desturi zetu sisi. Kwa hiyo mi nafikiri kikao hichi ndio kiwe cha kusafiana nia na kuachana kabisa na masuala ya ajabu ajabu.
Swadakta.
Hatuwezi kwenda mwendo huu wa kihuni kihuni. Sisi hatukulelewa hivyo, na nyinyi lazima mfate nyayo.
Kaka, njoo pita. Wa alaikum salaam. Wewe pita. Karibu, njoo, njoo kaa. Kaa, karibu kaa. Najua wataendelea watu kuja, lakini nasemaje? Wewe kitendo ulichomfanyia mwenzio si kizuri. Ilikuwa myalete hapa tuyajenge.
Ndio.
Eh? Wanaume ndivyo wanavyomalizana, sio hivyo kwamba eti kanifanyia hivi namfanyia. Matokeo yake unakwenda kumfanyia ndugu yake, inabidi umuoe.
Nioe? Mimi sioi.
We ushike adabu yako upate usalama wako.
Mzee. Mzee, nipeleke tano nimuonyeshe kitu mzee.
Mimi sioi.
Nipeleke tano nimuonyeshe kitu.
Mimi nafanya
Tulia Dula,
Anasemaje kwani?
ninavyotaka, mimi nataka.
tulia Dula,
Nipeleke tano tu nimuonyeshe kitu.
Kama vita wewe ndio ulioanzisha.
tulia Dula, tulia
Wewe ndio ukanichukua.
Wewe mshamba unajua mshamba mrembo
nini nini nini? Ah,
Mimi sioi.
mtu huyu. Ah. Umeona funga jeuri? Au mwe hivi kamharibu ndugu yangu, jembe langu kaliharibu.
kweli kweli,
Hamuna, mimi sioi. Kwa sababu yeye ndo alosababisha. Yeye ndo alikuwa akimchukua mdogo wangu.
Unaona jeuri zake? Oya, nilo hebu
Anamtoa
sikiliza,
oya.
anavyotaka mimi nataka.
Kwamba
Ninavyotaka mimi nataka dule.
tulia, tulia Dula.
oya umekanyaga mwanangu.
Yeye ndo alioanzisha.
Kama umekanyaga.
Tuheshimu kikao basi, huoni kama kuna kikao jamani?
Haya ndo siyataki. Kuna vitu vimempeni huyu, damu nzito kuliko maji. Nasema na nyinyi nyote mnafahamu. Wewe ushike adabu yako upate usalama wako. Kama umekubali kuja kwenye kikao hichi, ina maana Mungu anakupeleka pazuri, anakuongoza. Kila aliyekuja hapa, mimi ninachoongea ili tusafiane nia. Umesikia? Nataka tufahamiane, tusikilizane. Nyinyi watoto wa kiume, siongei na wanawake. Nakaa kitako, nategemea kwamba tunakubaliana kwa hili.
Sawa daktari.
Kwa hiyo nasema tena, ili tumalize hili, kila mmoja amsamehe mwenzake. Wewe huyu ulivyomharibu, unafikiri nani atakuja kumtaka? Sote hapa tunaliona hilo, hakuna mtoto mdogo hapa. Sikiliza, wewe unadhani ulivyomharibia ndugu yake huyu, nani mwingine atatokea kumuoa? Umuoe, unamuoa. Eh bwana, tuko pamoja?
Ndio, ndio.
Ili tusafiane nia, unamuoa.
Sawa. Mimi nimekubali hivyo mnavyotaka nyinyi. Nitaoa.
Si tatizo, mwanamume haongei sana, imeisha hiyo. Unasemaje bwana? Eh?
Mimi nafikiri ni vizuri, kwa sababu tulichokitaka chote kimetimia.
Kulikoni? Naona mabio halafu unahema. Vipi shogangu?
Bibi niache kwanza.
Si unaambie?
Bibi, unipe hata nafasi ya kupumua.
Nihadisie.
Bibi, nina ubuyu.
We, usiniambie. Ubuyu gani tena shogangu? Na mimi nikusaidie unipe na umungunye vizuri.
Ukistaajabu ya Musa utaiona Firauni, na Firauni yenyewe ndo haya.
Unamaanisha nini? Mbona sijakuelewa?
Dula na Babi wamekuwa kikao cha kupatanishwa. Tena sasa wameambiwa wachague kati yao mwenzie amwite shemu.
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Yaani Babi akamuoa yule tomboi.
Babi huyu babi. Babi si ana mke?
Haka. Na maana hujui sheria ya dini? Sheria si wanne.
Nalo neno. Jamani, namhurumia sana naomba. Yaani anapohangaika yote leo au leo mke wa pili.
Na yule bibi alivyo na mdomo. Sipati picha. Akishaolewa huyo mwanamke wa pili, sijui atamkubali au atadai talaka, sijui.
Na yule bibi anapojitapatapa hapa kwenye hichi kijiji, yani wala siamini. Leo hii anaolewa mke wa pili. Nampa pole shoga. Tena nampa pole. Mwana kulitafuta, mwana kulipata.